Na mtazamaji, kutoka hapa nyumbani kwa marehemu na mchungaji Mary Muro ambaye alitangulia mbele za haki. Hapa nipo na katibu wa section ya Kimara Kusini, atatupa ratiba nzima ya mazishi na lakini pia ya kuaga, na atatuambia pia mama yetu atazikwa wapi, mkoa gani na kijiji gani. Bwana Yesu asifiwe. Baba, poleni sana na msiba.
Amina mtangazaji. Tunamshukuru Mungu.
Naomba tukufahamu, unaitwa nani?
Kwa jina langu ni Kundaeli Daniel Mate, ni mchungaji lakini pia ni katibu wa section ya Kimara Kusini kama ambavyo umetangulia kusema.
Tunaomba tufahamu sasa ratiba ya kwa ajili ya msiba wa mama kuanzia kesho asubuhi itakuwaje, watu wataaga wapi, lakini pia na baada ya hapo atasafirishwa kuelekea wapi na atazikwa kijiji gani? Karibu.
Asante mtangazaji na watazamaji. Ni kweli kwamba kesho ndio itakuwa siku ya kumwaga mtumishi wa Mungu Mchungaji Mary Muro ambaye amemaliza safari au amemaliza kazi na sasa amepumzika pamoja na Bwana. Sasa kesho shughuli itafanyika hapa kanisani ambapo alikuwa anatunza kama mchungaji msaidizi. Na shughuli au ratiba itaanza kuanzia asubuhi saa 12 ambapo kuna watu ambao tumewatiwa kwenda kuandaa mwili pale Muhimbili, na baadaye watakuja na mwili hapa kuanzia hiyo saa 12. Tumewaomba mpaka saa 5 au umeshaleta mwili hapa. Na kwa hiyo chakula kitaanza kuliwa saa 5 mpaka saa 6. Baada saa 6 mwili wa marehemu utakuwa tayari umeshaingia hapa nyumbani, na baada hapo utakuwa na ibada au sala fupi ya familia hapa nyumbani, na baada hapo utapeleka mwili pale kwenye kanisa ambapo ndio hapo utakuwa na shughuli yenyewe ya kuaga na kuanza safari ya kuelekea mahali hapo utampumzisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Mary Muro.
Okay. Na pengine tuambie sasa anazikwa mkoa gani, kijiji gani?
Okay. Mchungaji Mary Muro ni kweli ametoka, ni mwenyeji wa Kilimanjaro, na kwa sababu hiyo familia wakiongozwa na mume wake wameona ni vizuri aende akapumzishwe katika mji ambapo ametokea, ambapo huko kwenye eneo mkoa wa Kilimanjaro, katika mkoa wa Kilimanjaro, Moshi Lyamungo Kati, ndio maeneo ya Machame, ndio.
Labda kwa wale ambao watatamani kushiriki kwenda, labda kuna utaratibu gani? Labda kuna gari ambalo watatamani watatakiwa kuchangia, pengine watatakiwa labda kuchangia nauli kwa ajili ya kwenda, au utaratibu upoje wa kutoka hapa kuelekea kule? Kutakuwa na usafiri?
Okay, ndio mtangazaji, ni kweli kwamba baada ya ibada ambayo itaanza saa 7 na baada ya ibada saa 10 ndio nategemea safari ianze kuelekea kule Kilimanjaro. Sasa kutokana na gharama ya shughuli hii, tutakuwa na kosta moja ambayo itabeba watu wachache ambao ni kama 24. Lakini pia kuna watu, kwa sababu huyu mama mtumishi wa Mungu alikuwa ni mtu wa watu, kwa hiyo wanatamani waende kumsindikiza mama yetu na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wameona kwamba watafute kosta nyingine au gari lingine kwa wale ambao wako tayari kuchangia. Kwa hiyo gharama ya kwenda na kurudi ni shilingi 40,000 kutokea hapa kanisani Mavurunza mpaka Machame kule na kurudi hapa baada ya maziko ya mama yetu.
Okay, kwa hiyo 40 akilipa ataenda na kurudi.
Yes, kila kitu atakwenda na kurudi bila shida yoyote.
Kila gharama zote, kila kitu.
Ndio.
Nikushukuru sana na poleni pia kwa msiba.
Asante, nashukuru sana mtangazaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Poleni sana kwa msiba.
Tunashukuru sana.
Tukufahamu kwa asiyekufahamu.
Aha, kwa sababu nifahamu, mimi ninaitwa Mama Mchungaji Patrick Mgihilwa ambaye ni mke wa katibu wa jimbo letu la Mashariki Kati Kaskazini. Lakini pia ni mchungaji wa kanisa la TAG pale Kibo.
Tusikie unazungumzaje huu msiba mzito ambao umetupata kanisa la TAG, lakini pia kwa jimbo lenu.
Ya msiba huu kwa kweli hata tuliposikia ya ulitushtua kwa sababu ni mama ambaye Ni mama ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni mama ambaye tumekuwa tukifanya huduma naye, ukizingatia pia yeye alikuwa mkurugenzi wa idara ya wanawake katika section hii ya Kimara Kusini. Ni mama mwinjilisti ambaye amekuwa akihubiri mikutano mbalimbali yetu ya kijimbo. Ya hata tuliposikia ya ilitushtua kwa sababu hata hivyo hatukusikia kuumwa kwake kwa muda mrefu, ni kwa muda mfupi tu, lakini tunakuja kusikia amefariki. Ya kwa kiasi fulani ya imetupa shida, imetupa shida, lakini sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye anayetoa maisha yetu, na yeye ukifikia wakati anamchukua mtumishi wake ambapo anapoona yatosha.
Unamtazama kama alikuwa ni mwanamke wa namna gani, akitazama kama shujaa ambaye amemaliza kazi na mama mchungaji ambaye alisimama vizuri katika huduma yake mpaka Mungu amemtoa?
Ya huyu mwanamke kwanza ni mwanamke jasiri, halafu ni mwanamke ambaye alikuwa anajiamini, na ukizingatia kwamba kuna moja ya makongamano yetu ya wanawake ya kijimbo yanayokuwa ni ya section lakini yanakuwa yamepangwa na jimbo. Nimewahi kufanya semina kwenye kongamano mojawapo. Ni mama ambaye tumefanya naye vizuri. Ya nilimfahamu vizuri kwa sababu ni mwanamke ambaye hajakaa kiasarasara, alikuwa hajakaa kiasarasara kwa kweli. Ni mama ambaye alikuwa tough. Yani kama mchungaji, maana alikuwa ni mchungaji pia. Lakini kwenye familia ni mama ambaye pia hakuwa amekaa kiasarasara, ni mama mfugaji, alikuwa anajua kujishughulisha. Ni mwanamke, alikuwa mwanamke wa mfano. Alikuwa mwanamke wa mfano.
Unafikiri kwenye huduma na utumishi ni vitu gani ambavyo utamkumbuka navyo?
Kwenye swala la ujasiri wa uinjilisti, ni mama alikuwa anapiga mikutano, anahubiri. Ni mama ambaye alikuwa anafanya huduma kwa kujiamini. Yeah, alikuwa anafanya huduma kwa kujiamini. Na kwa sababu pia amekuwa mkurugenzi wa muda mrefu, ya hata hilo kwangu pia nilikuwa na mtazamo kwa mtazamo kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa anafahamu kusimama kwenye majukumu yake. Ya, asante sana, tunashukuru.
Poleni sana. Na Mungu pia awafariji.
Amina, tunashukuru.
Amen.
Asanteni sana, pole ya wote, maana ni mama wa kwetu wote.
Ni kweli kabisa.
Amina.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Amen.
Shukrani zote ni za kwako Bwana, katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea heshima. Hakuna kama wewe Bwana. Ninakutukuza Bwana, ninakuinua peke yako Mungu wetu aliye hai, ambaye kila siku na kila saa wewe ni mwaminifu Bwana. Tunaamini ya kwamba hata jioni ya leo bado wewe ni mwaminifu, utabakia kuwa mwaminifu, unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Asante kwa neema yako ya mahali hapa jioni ya leo. Asante kwa nguvu zako. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa kuwa umetupa tena neema na kibali machoni pako kuwepo mahali hapa Bwana. Tunajua ya kwamba siku ya leo na hata sasa tunajua kwamba ilikuwepo kwenye ratiba, kwenye mawazo yako, kwenye mipango yako ya kwamba tuwepo mahali hapa. Baba, tunakurudishia sifa na shukrani. Asante kwa mwanamke na mwanaume huyo ambaye yuko mahali hapa Bwana, na kutukuza Mwokozi na Mungu mwema, maana ni wewe pekee ambaye unastahili heshima na utukufu wote. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba tukiamini na kushukuru, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Naomba tukae. Za Mungu kwa ajili ya kuwepo mahali hapa jioni ya leo, lakini pia kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu Mama Mary Muro ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu na amemaliza mwendo, amemaliza kazi, na Bwana ameona ni vema apumzike. Na tuko hapa si tu kusikitika, tunafurahia kwa sababu amemaliza mwendo akiwa kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunasikitika sana pale unapoona mtu anakufa kwenye pombe. Hapo ndo tunapata shida. Au amefumaniwa na mke au na mume wa mtu akatwa mapanga, alafu hajapata muda wa toba, ndo tunalia sana, maana huyu mtu hatutamuona tena. Lakini mtu anapokufa ndani ya Kristo, wapendwa, tunajua ya kwamba amehama mahali ambapo kuna mateso, magonjwa, shida, taabu, lakini ameenda mahali ambapo ni salama kabisa. Jamani, kama ndio, hebu sema ndio. Huko unampigia Yesu makofi makubwa na vigelegele.
Haleluya, haleluya. Basi mwangalizi, nataka nikukaribishe ili ulete mtumishi wa Mungu na kuendelea ratiba